Mdaiwa afungwi ila wewe utafungwa. Yaani sikufichi.
Muzi.
We mwanamke,
Yaani usiniambie yani unapendeza kwa nguo. Aini.
Mbona mlaumu sana shemeji yangu?
Muzi.
Kama unataka hela yako, hela yako bado ipo. Shem. Hivi kweli haunioni kweli au masiala?
Na upepo ukipiga dirishani, naisikia roho yako ikiita kama wimbo uliovunjika ndani ya usiku mrefu. Long drive, tunazama kwenye giza.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Habari za nyumbani kwenu?
Mimi nipo salama na mume wangu tunaendelea tu vizuri, ni wazima wote.
Na mimi na mume wangu nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Hata hatuna ugomvi, yani mume wangu ananipenda, anajali, ananithamini. Na pia akasema anakusalimia.
Sawa. Na nyinyi wenyewe hamjambo?
Kana, unaendeleaje sasa hivi? Unajisikiaje wewe?
Mimi? Mbona sikuelewi? Mimi mbona niko vizuri tu au unaangalia kwa uoga?
Kwa hiyo unajua uko sawa?
Ya, mimi niko sawa.
Mimi inabidi nikuulize kwa sababu toka siku tumevishwa vidude hivi naona kama vile umebadilika ghafla, unajua.
Mimi?
Eh.
Nimebadilika mimi?
Tena sana.
Mbona sikuelewi bro?
Hivi unakumbuka kama ulikuvamia na jini wewe?
Jini? Nimevamiwa na jini? Afu basi acha masiara yako bwana. Mimi nimevamiwa na jini?
Ndio.
Sikumbuki hicho kitu hata mara moja.
Kwa hiyo hata kumbukumbu kama jini wewe kuvamia hauna?
Kweli?
Hapana, sikumbuki. Hebu acha mambo yako. Alafu majini washavuka sasa hivi hakuna majini bwana. Acha mambo yako bro.
Haya.
Sisi hapa sisi wote wazima sisi.
Mbona mna sita sita kunijibu? Irene, umefanya nini wewe na mdogo wako?
Wasiseme. Wakisema ninaweza nikafa na wao wakafuatia. Na usiulize maswali mengi. Wewe nenda kafanye nilichokuambia.
Baba, hii si sauti ya mama hii.
Sikia, nyinyi nendeni na msiseme mlichokifanya.
Baba, mama yuko wapi?
Nasema hivi, nendeni mkafanye kile nilichokwambieni.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unaona hiki kitu umekivaa hiki? Si unaona mimi ninacho hapa. Tafadhali, tafadhali sana. Usije ukasikia mtu yote yule akakushawishi kitu kakivua. Hii kitu ni msaada kwako mkubwa sana. Kwa hiyo jilinde, usije ukashawishika na mtu yote yule au kitu chochote kile kikakushawishi au hata mke wako akakushawishi kitu kivue. Hii kitu kinakusaidia.
Eh? Mishi. Mishi ananiita.
Mishi?
Eh.
Leo Mishi kwa?
Kwani usikiza sauti ya Mishi ananiita? Ananiita Mishi.
Hapo kaa nacha kwanza utani. Mishi hapo unasikia kuna Mishi hapa. Hapa tuko mimi na wewe tu, kuna Mishi mwingine hapa.
Kwani usikii sauti yake ananiita?
Oya, sikia nikwambie kitu. Sikia. Nishajua tu yule jini ataweza kuwa na anakuita. Sikia kana nikwambie. Huyo jini asije akakushawishi ukavua hicho kitu. Yaani nisikie na unielewe, asije akakushawishi ukakivua hicho kitu.
Unasemaje jini?
Eh.
Mimi nakwambia ni mpenzi wangu wa zamani ananiita afu unasema jini?
Wewe sio mpenzi wako, huyo jini huyo.
Njoo. Njoo mpenzi wangu.
Wewe Kana. Kana sikia.
Dada, mbona baba akatutumua haraka haraka pindi tuliposikia sauti ya mama? Ila kama sauti ya mama inatokea chumbani.
Kumbe umesikia eh? Yaani yule atakuwa ni mama kabisa. Sasa kwa nini baba hajatuambia kwamba mama yupo ndani? Na pia sisi tunajua kwamba mmeachana muda mrefu tu. Na kwa nini mama aongee vile? Eti baba asituulize sana, maana tukisema atakufa. Alafu sasa ili la kwetu linahusiana nini na yeye? Mbona kama kuna kitu hapa kati?
Hivi dada, unakumbuka yule jini alituambia kwamba wazazi wa kwetu sisi ndio walioteketeza familia yake? Dada, tuwe makini. Tunaweza tukajikuta kwamba tunakomboa hili jambo, kumbe ndio kwanza tunaongeza matatizo.
Tasha, hapa kuna jambo. Tunatakiwa tuwe makini sana tu. Maana sisi tunajua tunaenda kuchukua chuma ulete. Kumbe tunaenda kumfungua yule jini.
Sasa tunafanyaje? Na mganga ndo kashakuwa kama vile. Na tumwambia kwamba tusiseme. Tukisema sisi tunakufa na mama naye atakufa.
Mume wangu, kuna nini tena?
Mke wangu, ile jini tena kaja.
Shemu, mbona unatisha?
Nini?
Yaani Shem, mume wako yani katikwa akili na yule jini.
We, mume wangu.
Wewe Shem, yani acha tu. Haki ya Mungu. Shemeji, yani usichokijua Kana ametekwa akili sasa hivi. Yaani yule jini anamfuata kabisa, yani Kana yuko anaenda anaita, sijui anaita Shem, sijui anaita Mishi, sijui anaita nani, wala sielewi. Yaani Kana sasa hivi tumeachana, Kana yuko anatembea tu. Mimi nikifuata, kila nikifuata inamuita Kana njoo rudi, Kana unaenda wapi, Kana rudi. Usichokijua yule jini katokea kati mpa kafika. Sasa hivi hapa nakuja nakimbia ndo akanikimbiza yeye. Kana wala hata sijui ameelekea wapi. Yaani mume wako sasa hivi yuko anaenda anafuata sauti, sijui anafuata sauti ya nani. Kio kitu kile kinamuita sijui kila yaani wewe. Yaani ujini nakwambia atatumaliza. Haki ya Mungu anatumaliza ujini. Yaani ujini anatumaliza, mimi sikufichi.
Shemu, jamani mume wangu mimi. Jamani, jamani sasa mimi nafanyaje mume wangu lakini mume wangu. Mume wangu nafanyaje jamani lakini mume wangu jamani.
Wewe nisikie. Nisikie shemeji, nisikie tafadhali. Usitaki kulia kinafiki hapa. Shem, hayo yote mnayajua. Hayo yote na dadako mnayajua, hayo yote mnafanya mnayajua. Mimi siwezi nikaamini kwamba sisi wanaume tu ndio tutabaki kuwa tunahangaika. Yaani wewe usija kufaa kulia na wewe usija kufaa kushangaa. Mnajua kana kitakachomkuta ni kitu gani. Alafu then baadaye na mimi mnajua kitu kitakachonikuta. Sasa hivi nimekuja kujua kwamba nyie wawili mmetuweka sisi chambo, wewe na dadako. Sasa hivi nimekuja kutambua hilo. Maana toka siku tuvishwe vitu hivi hapa, hatuna amani.
Uongo kweli? Nyi wawili nyie mtatuambia kitu gani mmetufanyia? Tumekosea nini mke wangu? Niambie sisi tumekosea nini? Mbona mnataka kutufanyia ukatili huo? Mke wangu kweli mimi nakufuatiwa na majini? Eh? Mimi nakufuatiwa na majini, mimi niwaulize. Leo sasa hivi kana angalia, yani akili zake gani kama yani kama ndisho sijui na kitu gani. Afu leo hii mke wangu kweli. Mwanamke ambaye nimempatia upendo wote, nimempatia thamani yote, mke ambaye nimempatia kila kitu. Mke wangu leo kweli sasa nifanya kitu kama hichi. Kweli? That's not true. Yaani kwa kuamini mke wangu mimi siamini kwamba leo hii kweli mke wangu ataweza kanisaliti hivyo. Yaani mimi siamini kabisa macho yangu mke wangu.
Amna mume wangu.
Yaani mke wangu leo kufurahi mimi niko nahangaika hivi. Eh? Leo kufurahi kweli mimi nahangaika hivi. Mke wangu, sikia. Hichi kitu hichi leo ndio nimeamini kwamba sisi tunafuatiwa na jini kupitia vitu hivi. Unanielewa? Sasa kuliko mimi nife kifo cha mipango yenu, heri nife kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kwanza leo mimi nakuchukia. Tena nakuchukia kila. Na vitu hivi mimi sivitaki. Nakuchukia kweli, nakuchukia kabisa. Yaani mke wangu nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa siamini, yaani siamini kabisa kama tunaweza kufanya kitu kama hichi.
Mume wangu.
Kweli.
Sawa, ndio nanichukia, lakini mimi nitabaki kuwa wa kwako. Mume wangu. Najua unanichukia, lakini nakuomba usije ukaacha kuivaa hii bangili, maana hii ndio kinga yako tosha. Mume wangu, mimi nitakupenda daima, nitakupenda milele, ndio maana nakulinda na haya yote. Nakuomba mume wangu, naomba uivae bangili. Hata hivyo, Shemkana naye alivua, ndio maana amemkuta haya. Asingevua visingemkuta kama hivi. Nakuomba mume wangu, vaa, usivue.
Shem, tafadhali nakuomba uvae. Najua sisi ndio tuna makosa na tunajutia kwa kitu tulichokifanya. Sasa ukianza wewe kutuacha, nani atakayetusaidia? Na sisi tunategemea msaada kutoka kwako wewe shemeji. Tafadhali nakuomba.
Wewe msaada gani mnahitaji kwangu? Msaada gani unataka kwangu wewe? Shemeji, mwache unafiki. Mwache unafiki. Shem, wewe kunaambia mimi mnahitaji msaada kwangu. Mimi mwenyewe niko nakimbizwa na jini, kweli? Alafu unasema unataka msaada kwangu. Msaada gani? Hivi nikuulize unataka msaada kutoka kwangu. Msaada upi? Eh? Nikuulize unataka msaada gani? Sijui hivi vitu vimetoka wapi, hatujui chanzo. Susi hili jambo kwanza ni wapi? Mbona mtaki kuongea hili swala limetoka wapi? Mke wangu, mbona hutaki kufunguka? Kama kweli mke wangu mimi na tunalala kitanda kimoja, mbona hutaki kufunguka? Siri gani ambazo mnaficha nyie? Si umeze mtu sijue. Leo mbona mnafurahi kuhangaika? Mke wangu, please. Mtuambie jambo limetoka wapi? La sivyo mtupata msaada, maana hatujui tuwapeleke kanisani, hatujui tuwapeleke vyumba vya maombi, hatujui tuwapeleke msikitini, hatujui tuwapeleke kwa shehe wapige dua, hatujui tuseme yote ile mtu anastahili kuwapeleka. Afu mnataka msaada, msaada utatoa wapi? Hebu niambie wewe unataka nikusaidie nini? Unataka nikusaidie nini? Au nitakusaidiaje? Hebu niambie kwanza na wewe. Usitaki kunitupia maswali tu, na wewe nijibu swali langu. Wewe nitakusaidiaje? Au mtu yote yule atakusaidiaje? Ukiniuliza mimi nitakupatia msaada gani?
Mume wangu, naomba kwanza tufanye mwafaka tukamfuatilia Shemkana alipo. Alafu najua nani atatupatia msaada.
Wakupatia msaada? Nani akupatia msaada na siri mnayo nyie?
Ni baba.
Baba.